Msafi, yaani ni msafi wa kila kitu, ana hofu ya Mungu,
Kuna huyu Mika ni mgeni, elezea mwaya.
ana hofu ya huruma, mapenzi. Ni mtu fulani hivi ambaye kuna muda hauko sawa, lakini atajaribu tu, yani kivyovyote vile atajaribu, tutarudi katika hali yako uwe, yani hata uweje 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 uweje, lakini atafanya kila namna, yani eh, Lex na ndugu yako hapa hapa. Nilisema hivi siku ambayo ni, nilikuwa mimi na I have one of my best, unajua wale watu ambao tunaita to you.
Kabebi.
Wish anything yeah. Akachukua kitu yani tunakule inaonyesha una inaonyesha ulikuwa unalala.
Na comment salimia. Yeah, achana na ukiwa unaelezea uta nini? Ndio.
Na rafiki yangu tuli nikasema au tuli story kama ka yani ka story yangu na mimi binadamu.
Eh,
Mm. Kwa basi tuli kwa napenda sana kulewa na nini na nini. Kwa hiyo tulienda kidimbwi, nakumbuka tulienda kidimbwi. Kumbe mambo ndo yalikuwa moto moto, yani watoto wa mjini, yani mtu usipoenda kidimbwi unaonekana ni wa mjini leo nini. Kwa hiyo siku tumeenda kidimbwi, mimi na rafiki yangu leo na kiasi kwamba akaniambia unaona, chukua hoteli tukalala, kesho asubuhi tutaondoka. Hiyo kila kitu toka nyumbani so pale pale Mbezi, kule kule Mbezi na Wasafi pale, tukachukua hoteli 45,000 tukalipia.
Ulize swali. Zuia kuingia kwake.
Hapana, lakini yule mlinzi alituambia, "Mama yoyo, mnaenda fanya nini?"
Haya, endelea. Jamani, Chafu.
Mbali. Akaniambia, "Sawa mama yoyo, hamna shida." Mwaka gani?
Like acha kusoma comment ukiwa unajichanganya.
Naye mpenzi wangu
Ehe.
kaingia hotelini, tukaoga, tumemaliza, tumelala. Sasa wakati mimi unajua niko usingizini, nasikia ni kitu yani kama yani kitu kinanitekenya, yani nasikia raha ni yani nahisi ndoto si ndoto, ni kama kitu yani kwenye reality kama ndoto kama yani kitu yani ya kawaida basi yani na simi kile kiarage yani utamu ulikuwa unausikia. Asante Lich. Ni yani huo utamu ambao nilikuwa nausikia hapo yani nilikuwa nasikia rafiki yangu yani unajua yani nyonya yani nilinyonya kwa kiarage mpaka na mwaga yale maji yani unajua yale maji ya yani yale maji ya tamu yale, sijui mnanielewa. Yani nasikia rafiki yangu yani yeah, jamani.
sana. Mm. Yani, nikasema Mungu wangu, yani jamani, hiyo siku nilioa nili na nili hivyo wanapataga raha. Basi ko ni hivyo, nyonya maziwa, nilinyonya na mate, yani kila kitu. In short nilienjoy sana, nilifurahi. Kwa baada ya hapo nakumbuka kaa sana mpaka leo yani atarudi na nini elega tu kucha naendelea kuchati na mpaka kesho anasema hata siku yote nikirudi Bongo, yani lazima tu nitapikia zawadi, yani ni lazima, nampenda sana rafiki yangu. Cha kwanza ni msafi na
Uli mara ngapi yani?
moja ndo nika Kongo.
Na huko tangu umefika huko nje za nchi hujawahi kusalimiana na mtu?
Malaika rudia tena, sikurudia naye kabisa Bongo kabisa.
Na huko uliko kukutana na mwanaume na wa kumsaga?
Basi nikwambia huyo mzungu tukafanyaga, lakini alikuwa ni enda nilisa mpenzi, lakini unajua unafanya yule mtu ambaye yani basi tu ile unajua wazungu yani wako wako tu kwa ndio hivyo wangesema alinifanya huyo mzungu alifanya, lakini
Like kujua ukitaka kumwandaa na wago unaanza na kipi sasa, utuambie sasa.
Eh?
Ukitaka kumwandaa wako wago au mpenzi wako wago unaanza na kitu fundishe sasa jinsi ya kuandaa.
Mm.
Jamani, msifollow like, msisahau kumfollow
Gana, hapana.
Follow Malaika ili tukiwa tunaingia kwenye live notification zetu. Kwa hiyo
Nakuja
haya, endelea tufunde Laika, eh?
enda kukojiwa na